Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zetu mliohudhuria na mnaotusikiliza, leo hii tumekuwa na jambo moja miongoni mwa mambo muhimu, ilikuwa ni swala zima la kongamano la miamala ya kifedha kwa misingi ya Uislamu. Ni jambo hilo ambalo tunaloendelea nalo leo hii na katika kongamano hili ambalo limeandaliwa kwa pamoja na TV African TV pamoja na sisi Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania Hay'atul Ulamaa pamoja na SIFCA na udhamini wa mabenki yanayoendesha au yanayoendeshwa katika misingi ya Kiislamu. Kongamano hili ambalo limekusudia kufikisha ujumbe wake kwa makhatibu, maimamu, walimu wa madrasa, kwa sababu hawa ni watu ambao wako karibu sana na jamii, na lengo ni kufikisha ufahamu huu katika jamii katika sura ambayo ni sura ambayo jamii inahitaji kufahamu. Na tumezungumza kwamba elimu ya fiqhi ni miongoni mwa elimu muhimu sana, na jambo hili lote kwa sababu ni elimu ambayo inayoendana na maisha ya mwanadamu ya kila siku. Kwa maana hiyo, elimu hii ya fiqhi inahitajika na ndiyo inayobeba misingi yote, ndio elimu ambayo inayobeba misingi ya kueleza hukumu za kisheria katika ibada za mwanadamu Muislamu. Na masala ya kifedha au matumizi ya kifedha nayo kwa Uislamu ni ibada vile vile kama zilivyo ibada nyingine. Kwa hiyo tumeona ni muhimu kweli kweli kujikuta leo hii tuweze kutoa hii taaluma na kueleza umuhimu wake ili watu waweze kufahamu misingi ya kisheria ambayo inatakiwa ifahamike katika kuendea hizi taratibu za miamala ya kifedha kwa mujibu wa Uislamu. Na jambo hili ni jambo muhimu kweli kweli, na wanazuoni wa zamani wote wameshughulika, na kila zama wanazuoni wa fiqh wamekuwa wakishughulika. Hivi sasa swala hili la miamala ya kifedha ya Kiislamu ndilo swala ambalo ni linazungumzwa sana katika zama za leo, na lazima wanazuoni wakae, lazima wanazuoni walieleze, lazima wanazuoni walifafanue, ili watu waweze kuingia katika ibada hii katika ujuzi na elimu, ili yafanyike yale ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani hiyo ilikuwa ni sababu kubwa zaidi, na ilikuwa vizuri watu wetu, wananchi kwa ujumla wao, na vile vile Waislamu katika umahsusi wao walitakiwa wapokee kongamano hili katika sura ambayo inatarajiwa kuwa na tija kabisa katika umma wetu baada ya kufahamu. Na vile vile wawe ni mabalozi wazuri kuwaeleza watu waweze kulifahamu mitaani, misikitini na sehemu mbalimbali katika madrasa, ili watu wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia shughuli za kibenki za kifedha katika sura nzuri. Ukweli ni swala ambalo hatuwezi kuepukana nalo hivi sasa. Kila mmoja hapa, mimi tayari nina kadi ya benki, mwingine anayo, mwingine anayo. Ni biashara lazima tunahitaji na sisi tunahitajiwa. Sasa hii lazima kubadilishana mali kwa mali, bidhaa kwa bidhaa, ni swala ambalo ndiyo maisha yenyewe ya wanadamu. Sasa Uislamu kwa sababu umeliangalia, haukuliacha kama jinsi ilivyoachwa, isipokuwa umeliangalia kimsingi na umeelekea vidhibiti vyake na taratibu zake, na ndiyo lengo kubwa sana sisi kukutanika hapa na kuweza kueleza jambo hilo. Kwa hiyo ninachoomba ni wito tu kwamba tuwe makini, tujitahidi, na Hay'atul Ulamaa kama hay'a imefungua milango yake kwa watu mbalimbali wafike ofisi Hay'a, wawatumie wanazuoni wa Hay'a ili wapate elimu muhimu ambayo inahitajika. Nadhani inshallah hayo ni mambo ambayo tunaweza tukatoa ujumbe katika kongamano letu hili la leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.